Asante sana kwa siku nyingine tena ambayo kila Mtanzania anakaa kwenye televisheni bora kabisa, televisheni ya TBC1, akiwa tayari kwa kuangalia kipindi bora kabisa, kipindi cha Tujivinjari Kijiweni. Unajua mtu sometime akiwa yuko vizuri mpaka inafikia hatua huwa anashindwa kuongea, ila mimi leo ninakuahidi siwezi nikashindwa kuongea kwa sababu kuongea ndio kazi yangu. Lakini leo niko hapa Sinza Kijiweni. Moja ya kijiwe ambacho huwa napita pita mara kwa mara sana, na moja ya kijiwe ambacho huwa naonaga ni watu ambao wanakaa wanadiscuss zile issue ambazo zinakuwa hoti kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kawaida ya kipindi hiki bora kabisa, kipindi cha Tujivinjari Kijiweni, season 2, namaanisha msimu wa pili 2016. Nilikuahidi kwamba kawaida yetu sisi huwa tunakuletea surprise, yani kukuletea mgeni ambaye nitakayezungumza naye na wananchi watapata fursa ya kuweza kuzungumza nao wageni nitakaowaletea. Wageni ambao nimewaletea, hili kundi ni The Heroes TZ, ni kundi ambalo linaimba kwa sauti ya kipekee sana. Yani we mwenyewe utaona, kama unakumbuka niliweza kufanya nao vipindi vya Tujivinjari Kijiweni kwenye funga mwaka ya T Kijiweni, Tujivinjari Kijiweni. Lakini pia hawako peke yao, tuko na mwigizaji Matata. Huyu ni comedy, mimi napenda kumuita hivyo, ambaye ni anachekesha kikweli sana. Ushawahi kuona ile movie ya Mwajuma Ndara Ndefu? Tuko naye hapa, atapata fursa naye ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na ile topic ambayo nimekuja nayo, na pia wananchi watapata fursa ya kuweza kumuuliza huyu mchekeshaji na mwigizaji, na watapata fursa ya kuweza kuwauliza maswali ili kundi la The Heroes TZ. Mzee, habari yako?
Salama. Hali vipi bwana?
Safi, uko salama?
Safi kabisa.
Uko safi kabisa?
Nipo safi kabisa hapa.
Kwa lile ambalo nimekuletea utanipa ushirikiano wa kutosha?
Ndio.
Eh?
Nipo safi.
Bwana nani?
Naitwa Suleiman.
Ameniambia Bwana Suleimani kwa lile ambalo nimemletea atanipa ushirikiano wa kutosha. Jambo ambalo nimekuja nalo leo hapa ni kuhusiana na kuwajibishwa kwa watumishi wa umma kwenye serikali hii ya awamu ya tano. Wananchi wana maoni gani? Kuwajibishwa kwa watumishi wa umma kwenye serikali hii ya awamu ya tano, wananchi wana maoni gani? Bwana Suleiman, kuwajibishwa kwa watumishi wa umma kwenye serikali hii ya awamu ya tano, una maoni gani wewe?
Maoni yangu ya kwamba kuwajibishwa kwa serikali ya awamu ya tano, maoni yangu hao wanaowajibishwa wahukumiwe, lakini sasa wanatuongopea wananchi afu wanarudishwa uraiani tena wanakuwa wako pale pale. Sasa hatuoni hukumu wala nini, ila wanapelekwa tu wanashtakiwa, lakini hatuoni hukumu gani imetolewa kwa hao wanaowajibishwa.
Nani jamani amerudishwa mtaani?
Bado hatujaona hiyo atakayerudisha, lakini hata hukumu yenyewe bado haijaanza sasa.
Kweli jamani, kweli hukumu hazijaanza? Eh? Eh? Unasema?
Zimeanza hukumu.
Hukumu zimeanza?
Zimeanza.
Suleiman, umesikia ndugu yako hapa amekwambia hukumu imeanza.
Hukumu zimeanza, lakini wanaoshtakiwa hivi sasa hawajaweka kipaumbele kabisa kwamba watahukumiwa na sisi tuwaone kama wanahukumiwa kweli kwa au wafungwe. Hatujamuona mtu yote aliyofungwa katika hukumu hizi zote.
Bwana nani?
Naitwa Shabani Saidi.
Shabani Zaidi, naomba utoe sauti ya kuchangamka kama nilivyochangamka mimi. Bwana nani?
Shabani Saidi naitwa.
Shabani Zaidi, una maoni gani? Suleiman umemsikia vizuri. Ni kweli analoliongea?
Ni sawa, tujaona hukumu yoyote kwa sisi, kwa mimi hapa sijaona hukumu yoyote.
Vyombo vya habari unafuatilia?
Japo nafuatilia lakini sijaona hukumu ya aina yoyote ya kufanya.
Mfano amekamatwa mtu ambaye hajalipa kodi kwa muda mrefu, nini ambalo wewe ungeweza kushauri kwa taifa letu afanyiwe?
Sisi tunazo sheria za kufuatilia mtu ya kuhukumiwa mpaka, lakini sasa hatujaona kitu chochote. Japo anahukumiwa huko, lakini hatujaona mtu afanye kitu chochote, anaachiwa tu, anafanya huru popote anapotaka, popote. Ndio anachosema huyo, hatujaona watu wahukumiwe.
Una maoni gani kuhusiana na swala hili?
Mimi nadhani ni jambo jema na kwa Watanzania tulikuwa tunasubiri kwa hamu tuone kwamba mabadiliko. Tunataka hapa kazi tu, huu msemo ufanye kazi kama kweli anavyosema.
Lakini labda kiu ya Watanzania ni kujua kwamba okay fine, watu wameshawajibishwa, kitu gani kinafuata? Labda naweza nikamjibu kwamba mzee, labda tusubirie kidogo, kwa sababu naona haya mapinduzi yameanza kwa kasi. Umeona, na sio muda mwingi sana umetumika. Labda tungesubiria tuangalie itakuwa vipi.
Kweli?
Mnaona tusubirie tu tuone, kwa sababu mambo yanaenda vizuri tu. Tusubirie tuone.
Jamani, umesikia? Tumeambiwa tufanyaje?
Tusubirie.
Kinya imesema tufanyaje?
Kagani?
Amekwambia kwamba mwaka gani tusubirie kuwajibishwa kwa hao watumishi wa umma? Mwaka gani eti mtu wangu?
Si hapa yaani tuseme mwakani. Hata mwakani.
Hata mwakani vipi unakubaliana hili hata kwamba hata mwakani?
Wewe mwizi unaweza ukamfuga mpaka mwakani?
Labda hapo cha kuchangia ni kwamba kila kitu kinakuwa kina taratibu zake. Kwa hiyo nadhani kila kitu kinakwenda katika utaratibu mzuri, ufanyaje? Umefanya. Kwa hiyo mimi na mzee naomba tuasubirie tu. Kama watu kunyongwa watanyongwa mwaka huu.
Mzee kwamba nakwambia mwizi unaweza ukamweka mwezi mzima kweli?
Mwizi hawekwi mwezi mzima, lakini kila kitu unajua, hata mtu unapopewa kesi ya kubaka, unapokwenda lazima uangalie ilikuwaje kuwaje mpaka umebaka. Sio kwa sababu sheria ni msumeno basi kata upande mmoja. Kwa hiyo kuna upande wa pili vile vile. Kwa hiyo lazima serikali inakwenda hivi, inakwenda bwana, watu mkamata mwizi, lakini tuangalie mazingira. Kwa hiyo anasema mzee, okay fine, mabadiliko ni makubwa na tunaona kasi ya ajabu, lakini je, hawa watu ambao wameshatumiwa ni lini watahukumiwa? Sasa hilo tunaleta pending kwa serikali.
Hawa watu ambao wametuhumiwa ni lini watahukumiwa? Mzee, habari yako mzee?
Za leo.
Heshima yako.
Salamu safi.
Bwana nani?
Bwana Mlisho Kimweli.
Bwana Mlisho?
Kimweli.
Bwana Mlisho Kimweli. Niambie kuhusiana na hii serikali ya awamu ya tano kuwajibisha watumishi wake kwa wale ambao wanafanya makosa, una maoni gani?
Maoni yangu ni nasema kama wanafanya vizuri tu, hakuna ubaya wote.
Hakuna ubaya wote kweli?
Ubaya wote hakuna, maana wale walikula hela ya wananchi sasa ndio inatoa ile siri. Kwa hiyo mimi hakuna ubaya.
Vipi kwa mtu ambaye umempata ama umepata fununu fununu kwamba da, kumbe huyu mtu naye alikuwa anakwepa kodi, una maoni gani kuhusiana na swala hilo kwa mtu ambaye aliokuwa kakwepa kulipa kodi ya Tanzania?
Maoni yangu ni kufuatia walipe kodi. Hakuna kingine.
Yeah. Uhalifu unaongezeka, nalo taifa la dolola, nguvu kazi yapungua na taifa la potea na stop kwa dakika. Na vijana wote hebu tuwe serious kupigania taifa, tuachane na madawa, wizi, ujambazi. Sasa sasa, everybody look to the left, everybody look to the right.
Kwa pamoja tunaweza tukiungana.
Tanzania bila dawa za kulevya, ujambazi, uhalifu inawezekana tukishikana pamoja.
Chiching, chiching, oh, inawezekana
Tukishikana pamoja. Tanzania bila dawa za kulevya, ujambazi, uhalifu inawezekana tukishikana pamoja.
Chiching, chiching, oh, inawezekana pamoja.
Tukishikana
Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Kweli inawezekana?
Eh?
Inawezekana kweli?
Tanzania bila kuwa?
Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana?
Haiwezekani.
Eh? Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana?
Haiwezekani.
Inawezekana.
Tanzania bila rushwa inawezekana?
Haiwezekani.
Sasa jamani, hizi kodi ambazo mnaniambia kwamba hawa watu wanalipa, alafu mnaniambia kwamba rushwa haiwezekani. Kweli?
Hapo ngumu kwangu.
Hii serikali ya awamu ya tano inaweza kukomesha rushwa?
Inaweza ikakomesha kwa sababu hivi sasa wana hizi kodi zinazokuja, ina maana kila mtu itamfikia, itafika wakati Anayo hela, ana mwelekeo, basi atakuwa rushwa tena atakuwa achukue.
Mbinu gani itumike kuweza kuwasaidia vijana wasijihusishe na madawa ya kulevya?
Mbinu bwana, hapo labda ni kuzuia tu madawa ya kulevya yasije hapa Tanzania, lakini kama yanaingia, sidhani kama kuna mbinu nyingine ya kuzuia madawa ya kulevya kutumia.
Kwa hiyo Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana?
Inawezekana.
Naomba uniambie kitu gani ambacho kipendi sana kuona kijana wa Kitanzania ama mtoto wako anakifanya?
Naam.
Kitu gani ambacho kipendi kuona kijana wa Kitanzania au mtoto wako anakifanya?
Kama bangi sitaki. Dawa kulevya sitaki. Afanye kazi, apate kazi, ali, si mambo ya kuiba hamna.
Sana BK kutoka pande za Sinza Kijiweni, na leo kama kawaida kwenye Jivinjari Kijiweni naanza na ngoma kama ambazo najisikia hewani kiasi hicho. Nakumbuka kwamba show hii hapa Jumatatu saa 7:30 mchana inakuwa hewani kupitia TBC1, lakini pia Alhamisi saa 12 za jioni show hii hapa inakuwa hewani pia kupitia TBC1, lakini bila Jumapili kuanzia miale ya saa 4 asubuhi kupitia TBC1 ni nafasi ya kwako kuweza kushuhudia show hii hapa. BK pande za Kijiweni, najua pamoja sana na ngoma utakuwa unazipata kiuzuri zaidi. Mimi naitwa DJ Manywele, niite fundi pia. Twenzetu zisikie ngoma za leo za Kijiweni, nazungumzia zile kali za Kijiweni. Twenzao.
DJ Manywele, DJ Manywele,
Usoni tunangenya, bado tunapendwa, mifukoni sio njema, bado tunapita. Ambia watoto mama, furaha yetu sio pesa, sio pesa, furaha yetu sio pesa. Manigas wanakunja, manigas wanakunja tu, wanakunja tu, na sisi tunadunda, na sisi tunadunda du, tunadunda du. Hey. Ayo, nikipiga deal na mcheki mami hu, nakumbuka kwanza nyumbani yu, mara natoka na fulani yo, ile kabuki ramani yo.
DJ Manywele, DJ Manywele,
Maneno kitu simple, I got love for my people. Hiyo natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi. Maneno kitu simple, chafuzi. I'm more than your vision, chafuzi. I got love for my people, chafuzi. I know I'm the mission, chafuzi. Hii ni kwa wanangu wanaoishi chini ya dola moja, mbio tutakiswazi ndo vile tunajikongoja. Shida kitu gani tunaishi mara moja, kihitu tunachukia streets zinawanyonya. Wangetoa riski wao isingekuwa hivi now, wangetoa
DJ Manywele, DJ Manywele,
hivi now. Ni noma wana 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 fit, ni bora mchawi kuliko wana wana fit fitna za.
White Masai, mzuri hadi ndani. I know you like Dubai, uko kama
DJ Manywele, DJ Manywele,
haifiki mwakani tena, hujui poda wala upaki maskara, shepu nyuma kigoda, sauti kama ya stara.
Penzi matamu ukipata na kupenda, tena machungu alopenda kitendwa. Penzi matamu ukipata na kupenda
DJ Manywele, DJ Manywele.
na kitendwa. Nishanyanyaswa na mapenzi nikalia, na kukabidhi moyo wangu wechukua. Nataka we mkweli so mwongo, nipe penzi lote so kidogo, usidanganyike na vigogo, pesa na magari ulete zogo. Jua mapenzi ni ugonjwa, tena wanaugua ni watu. Usinicheke kwa kupenda, tena ukaniona mkosefu. Jua mapenzi ni ugonjwa.
Tembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy nite Mbwana Samatta.
DJ Manywele. DJ Manywele.
Nyota mapembe ongeze mkia, na ukinibip tunakupigia. And let me make one thing clear. Bra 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 staki kusikia. So simba so chui so mamba. Ngozi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno kwenye kanga. Kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba. Msaa unaweza kuzaa kizaza, sinzia na fegi uchome kibanda, kalale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho mida ya wanga, funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate nyayo.
Woo! Hey, that city boy, Ray V, Funny boy. Ha. Hey, yo, Liza. Can you light it up a little bit? Woo! Yeah. Bet you never saw this from coming. Oh yeah? Yo, kama Zidane mpira upo gambani, vile na wabana kapocha dada kwa pani, na mwamini Mungu funga virago shetani. Yo makini akiwa mweusi baraka tumwite nani? Ha. Kwenye biti na Tereza, japo sijasoma na chanadi Kiingereza. Good morning, how are you? Man, that's simple. You do it for your own, but I do it for my people. Nishataabika, wala sikusikika, wakala shika sani nikakosa niliyepika. Sasa mambo yamejipa, kila kitu hakika, na nenepa wasafi kupiga safi na tifa.
Wanaleta sugu, wanaleta sugu, wanaleta sugu, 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 sugu.
Nani? Nani? Rayvanny boy.
Wanaleta sugu, wanaleta sugu, wanaleta sugu, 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 sugu.
Nani? Nani? Yo, naitwa Rayvanny boy, Viva ni langu jina. Kinyago toka Mbeya, sio toi la Kichina. Sijatoboa sikio, sijui piko wala ina. Tatu ya kazi gani ngozi tailisha zima. Bisilani, walokesha kupiga pini, hawamini nikipita wanaomba picha na mimi. Zamani, mademu alinipiga chini, sasa nasumbua wao. Heshima kwa watabiri walosema nitafeli, wakanita bajaji sitopita kwenye reli. Sani waso huku kapona kideri, ukisikia birthday basi tukutane sheri.
Suddenly, suddenly, every day and night you call it. See the way the things they call it. See the way the money pile it. Suddenly, suddenly, oh, every day and night you call it. See the way the things they call it. See the way the money pile it. Time no day, no day, time no day.
DJ Manywele. DJ Manywele.
Thank God, I dey thank God for His blessings for my way. Every night and every day. Anytime when you hear me,
DJ Manywele. DJ Manywele.
Ranta una huru. Money water, I got the world in my wallet. Chairs, I got champagne in my hand, and it's select.
Anytime, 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 anytime when you hear me, anytime when you hear me, Thank God for His blessings for my way. Every night and every day. Anytime, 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 anytime when you hear me, anytime when you hear me.
Nimepania chochote unachotaka nitakupatia, mrembo mwenye uzuri wa kisura mpaka tabia. Napenda vile jinsi ulivyojazia toka mapaja
DJ Manywele. DJ Manywele.
kweli na usidhani na kutania nini pado mpaka Lamborghini nitakupakia. Wanga wakituona wanakandia, wanadai kwamba si tunawatambia. Najua nia yao kutubania, ila tusichoke sisi tuzidi kuwakazia.
Chochote, nitafanya lolote, niwe nawe, niwe nawe. Nitakupa chochote, mradi tuwe sote, mimi nawe, mimi nawe. Ninachotaka nikufanye malkia, malkia. Ninachotaka nikufanye malkia, malkia.
Yeah, Ben Pol yo. Amini kwamba Mungu atajalia ili mipango yetu iende sawia. Jua kwamba baby nimepania uwe mke wangu na watoto kunizalia. Wazushi hawachoki kutufuatilia, lengo lao mambo yetu kutuharibia. Tuwe mbali nao wakikaribia, kwa kuwa hawana chochote cha kutusaidia. Ushakutana na maswali kama mia, wanataka kujua kitu gani dia kina kufanya mpaka unaniaminia, kumbe vile kwenye sita sita navyoshambulia.
Chochote, nitafanya lolote, niwe nawe, niwe nawe. Nitakupa chochote, mradi tuwe sote, mimi nawe, mimi nawe. Ninachotaka nikufanye malkia, malkia. Ninachotaka
DJ Manywele. DJ Manywele.